Mama wajawazito wamekuwa wakiniuliza ni kuhusiana na maumivu katika kipindi cha ujauzito, hususan miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito. Unakuta mama mjamzito mimba yake imefikisha wiki 32 au ina wiki 31 au ina wiki 33 au ina wiki 34, ina wiki 35, haijakamilisha wiki 37, ipo kati ya wiki 28 mpaka wiki 35, anapata maumivu kwenye nyonga au ukeni au kwenye kei ya mwanamke, lakini pia wakati mwingine ni kwenye tumbo. Je, maumivu haya yanasababishwa na nini na kwa nini yanatokea miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito, hususan wale wanapata mimba kwa mara ya kwanza na wale ambao labda unakuta alijifungua baadaye akaja kubeba mimba tena baada ya miaka 6, miaka 7, miaka 8, muda mrefu hana experience ya ujauzito, au kama alikuwa na experience basi ameshasahau. Karibu kwenye somo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza subscribe hapo chini ili uendelee kupata updates za afya za kila siku. Kuhusiana na maumivu katika kipindi cha ujauzito, hususan miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito, maana yake hapa tunazungumzia mimba ambayo imefikisha wiki 28 au mimba ina wiki 31, mimba ina wiki 32, mimba ina wiki 33 au mimba ina wiki 35. Unakuta mama mjamzito anakuwa anapata maumivu sana. Anaweza kuwa anapata maumivu ambayo yanahusisha nyonga, anaweza kuwa anapata maumivu ambayo ni sehemu ya chini ya tumbo au tumbo zima, lakini mwisho wa siku anapata maumivu kwenye nyonga, kwenye kiuno, au anapata maumivu mpaka kwenye kei yake, au wakati mwingine kuna baadhi unakuta mguu unauma, mguu kama umepigwa na shoti hivi au umepigwa na radi. Hali hii unaweza ukaipata mama mjamzito katika miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito, hususan mimba inapokuwa na wiki 32 au tunaweza kusema miezi 7, miezi 8, miezi 9 kabla hujafikia wakati wa kuweza kujifungua. Hali hii inatokana na mabadiliko ya kawaida kabisa katika kipindi cha ujauzito. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea tunasema kwamba ni maumivu ambayo yanaitwa Braxton Hicks contraction. Maumivu haya yanakuwa ni ya kubana na kuachia, na maumivu haya huwa yanatokea kipindi cha usiku, hususan pale unapoelekea asubuhi, labda saa 10 asubuhi, saa 11 unapotaka kuamka unapata maumivu ya kubana na kuachia. Maumivu yanaweza kawa yanakuja yanabana na kuachia, lakini hayana mpangilio. Yanaweza kawa yanakuja baada ya muda fulani yanaachia, yanakuja baada ya muda fulani yanaachia. Hali hii unapoipata tunasema kwamba ni Braxton Hicks contraction au maumivu ya kubana na kuachia kwa lugha ya Kiswahili. Au wakati mwingine wengine kama yanazidi kwa tunasema kwamba ni uchungu ambao si sahihi au tunaita ni forced labor. Na hii maana yake mwisho wa siku wakati mwingine mimba kama imekomaa huwa yanaweza kaendelea kawa na mpangilio maalum na mwisho wa siku yakapelekea mama mjamzito akapata uchungu halisia. Na maumivu haya yanatokana na ongezeko la homoni ya oxytocin ambayo inaongezeka zaidi katika kipindi cha usiku, hususan mama anapoelekea kuamka asubuhi, mida ya usiku saa 9, saa 10, saa 11 asubuhi ndio unapata maumivu haya. Kwa hiyo unapopata maumivu haya unahitaji tu kurelax, kuweza kupumzika na ujue kabisa kwamba ni kitu cha kawaida kabisa na haitaleta shida yote. Lakini yanapokuwa yanaongezeka, yanakuja mara kwa mara, yanakuja katika mpangilio maalum, unatakiwa kwenda hospitali kwa ajili ya kupewa huduma stahiki kuondokana na shida ambazo zinaweza kuja kutokea. Maana yake mwisho wa siku inaweza kupelekea uchungu, na endapo kama mtoto hajakomaa unaweza kumpoteza mtoto wako kama utajifungua katika kipindi hicho. Lakini aina ya pili ya maumivu tunasema ni round ligament pain. Niliwahi zungumzia kwenye baadhi ya video zangu kuhusiana na maumivu haya. Unaweza ukaklik suggestion hapo juu na ukaipata video hii. Nilizungumzia kuhusiana kwamba round ligament pain ni maumivu ambayo mama mjamzito unapata. Mara nyingi haya yanaweza kaanza miezi mitatu ya katikati. Mimba inaweza kuwa miezi 5, miezi 6, wakati mwingine yanaweza kaja kutokea miezi mitatu ya mwishoni kwa baadhi ya wajawazito. Na maumivu haya huwa yana mtindo, kuuma kwake ni kama kitu kinakata au kama kitu kinachoma. Maumivu haya huwa yanatokea endapo mama mjamzito amefanya kitu cha ghafla. Kwa mfano, mama amepiga chafya au amechekeshwa au alikuwa anainama au anainuka ghafla. Unapoinuka ghafla au umecheka au umekohoa au umefanya kitu chochote kile au umepumua kwa haraka, mwisho wa siku unapata maumivu haya, kwa sababu tunasema kwamba hii round ligament ni tishu ambayo inaunganisha kati ya sehemu ya juu ya mfuko wa uzazi au mji wa uzazi mpaka sehemu ya chini. Na maumivu haya wakati mwingine yanaweza kasambaa mpaka kwenda kwenye sehemu ya chini kabisa ya uke ambayo tunasema kwenye nyonga. Watu wengi wamekuwa wakipata maumivu haya katika kipindi chao cha ujauzito, hususan miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito, na inaleta changamoto sana. Unatakiwa kuhakikisha kwamba unapokuwa mjamzito na mimba yako imefikisha miezi mitatu ya mwishoni, labda ukiwa unacheka unapata maumivu makali, au wakati mwingine kuna baadhi anaweza kawa amelala akapata maumivu makali sana. Unatakiwa kuhakikisha kwamba endapo unapata maumivu haya, hakikisha vile vitendo, kwa mfano kucheka, kukohoa au ulikuwa unainama au unainuka, inuka taratibu, au kama unacheka fanya kitendo cha kuinama kwanza ndipo ucheke, au kama unafanya kitu cha ghafla inatakiwa uiname. Lakini aina ya tatu ambayo maumivu hayo yanaweza kupata mama mjamzito miezi mitatu ya mwishoni tunaita ni lightning crotch pain. Ni maumivu ambayo mama mjamzito anakuwa kama amepigwa na radi hivi. Ni maumivu makali sana, yanakuwa ni ya ghafla, na hii ni kwa sababu unasema kama mtoto anakuwa ameshuka, au tuna process moja tunaita kwamba ni engagement. Mtoto anakuwa ameshuka kwenye via vya uzazi, na mwisho wa siku mtoto anapokuwa ameshuka anaweza kabana au akasababisha mgandamizo kwenye baadhi ya mifumo ya fahamu ambayo inakwenda chini kwenye nyonga, lakini pia kwenye miguu. Kwa hiyo mwisho wa siku mama mjamzito unakuta anakuwa na maumivu. Endapo inaweza katokea mtu mama mjamzito amelala, Katika kipindi fulani baada ya kuwa amelala anakuja kuona ghafla anapata maumivu kama mpigwa shoti ya radi, au mpigwa shoti au mpigwa radi, maumivu makali ambayo yanaweza kawa pia yanaenda kwenye mguu mmoja, yanasambaa kwenda kwenye mguu mmoja. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya mama mjamzito ukipata maumivu kama haya ni kubadilisha upande. Kama ulikuwa umelalia upande wa kushoto, basi unabadilisha upande wa kulia, na mwisho wa siku maumivu haya huwa yanaachia. Ni kwa sababu ya tu kwamba kama mtoto ameshuka alitanguliza kichwa, mwisho wa siku kwenye pale katika maeneo ya nyonga anaweza kama amebana baadhi ya mifumo fahamu, na mwisho wa siku akawa na changamoto kama hiyo. Kwa hiyo mama mjamzito unapokuwa unaipata, unatakiwa kubadilisha position, una change position, na mwisho wa siku mama mjamzito au unabadilisha mlalo, kama ulikuwa umelala au mkao unabadilisha, na mwisho wa siku maumivu hayo yanapotea. Tukumbuke kama maumivu haya yote ambayo ninayozungumzia huwa yanakuja kupotea mara baada ya kujifungua. Japo kuna baadhi ya kina mama wajawazito wao huwa wanabaki nayo kwa muda mrefu sana, inaweza kukaa miaka 3 mara baada ya kujifungua, na mwisho wa siku yakaja kupotea yenyewe. Utakuwa unatumia tu dawa za maumivu na vitu kama hivyo. Lakini pia aina nyingine ya maumivu tunasema kwamba ni maumivu ambayo yanaweza katokana kwa sababu tu ya mabadiliko ya ujauzito, hususan ile miezi mitatu ya mwishoni kwa wale ambao wanabeba mimba kwa mara ya kwanza. Wale wanaobeba mimba kwa mara ya kwanza mara nyingi kunakuwa na mabadiliko makubwa sana ya nyonga. Mara nyingi tunasema kwamba katika kipindi cha ujauzito kuna homoni ambayo inaongezeka inaitwa relaxing hormone. Relaxing hormone kama jina lake lilivyo ni kwamba ni homoni ambayo huwa inaufanya mwili urelax. Hapa tunaachana na homoni ya progesterone inaufanya mwili urelax, hususan zile tishu au nyuzi nyuzi, kwa mfano kama ligament, lakini pia na mji wa uzazi uweze kurelax ili na hii homoni huwa inaongezeka zaidi mimba inapokuwa miezi mitatu ya mwanzoni. Inaongezeka zaidi kwa sababu inahakikisha kwamba mji wa uzazi usiweze kucontract au kuweza kubana kwa kuachia, ili usiweze kusababisha baba mimba iweze kuharibika. Kwa hiyo homoni hii pia miezi mitatu ya mwishoni inaweza kawepo na huwa ina relax ile nyonga, inaifanya ile nyonga iachie, nyonga irelax kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaandaa mtoto aweze kupita katika kipindi ambacho mama anajiandaa kuweza kujifungua. Kwa hiyo homoni hii inapofanya kazi ya relaxation au kulegeza baadhi ya tishu pale kwenye nyonga na misuli ambayo inazunguka ile nyonga, mwisho wa siku mama mjamzito anakuwa na maumivu ya hapa na pale, ambayo ni maumivu mama mjamzito anakuwa anayapata katika kipindi hichi cha ujauzito, hususan miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito, na kwa kweli hiyo inaleta kama changamoto. Lakini pia maumivu mengine ni kama uzito, mama mjamzito anahisi kama uzito. Unajua kwamba ile misuli ambayo ilikuwa katika nyonga inakuwa imelegezwa, lakini pia tunasema kwamba tishu ile nyonga nzima, tishu kwa mfano kama ligament zimelegezwa na hii homoni ya relaxing. Kwa mwisho wa siku ule uzito unakuwa unaenda chini na mtoto uzito wake unakuwa umeongezeka, na mwisho wa siku mtoto anashuka. Kwa hiyo anaweza kana anapata maumivu kama kitu kinasukuma kwenda chini au kama pressure fulani, anahisi uzito fulani ambao mama mjamzito anaweza kana anaupata, na hiyo inatokea miezi mitatu ya mwishoni, kipindi ambacho mtoto anakuwa ameshuka kwenda chini. Kwa hiyo unakuta na hii process tunaita ni lightening, kwa maana kwamba mtoto anakuwa ameshuka tayari anajiandaa kwa ajili ya kuweza kutoka katika kipindi ambacho wakati wote anaweza kaja kujifungua. Inawezekana mimba imefikisha wiki 37 na unapata maumivu haya, lakini pia ambayo yanaambatana na maumivu ya kubana na kuachia sehemu ya chini ya tumbo ambayo yanatokea labda kwa wakati fulani, lakini yanakuja kwa wakati fulani, baada ya muda fulani yanaachia. Aina nyingine ya maumivu ambayo mama mjamzito anaweza kuwa anaipata katika kipindi cha ujauzito ni maumivu ya kiuno. Kama nilivyosema kwamba nyonga pamoja na kiuno huwa inatokea kwamba kunakuwa na mabadiliko katika kipindi cha ujauzito. Sasa maumivu haya ya kiuno huwa yanatokana na kwamba unapokuwa mama mjamzito, hususan wale wenye mimba, nazungumzia hapa wenye mimba zile kubwa kubwa, mfano na mtoto ana kilo nyingi, au wakati mwingine anaweza kawa yeye mwenyewe ana mimba ya mapacha. Hawa mara nyingi uzito huwa unaelemea kwenda mbele. Kwa hiyo uti wa mgongo unapinda kwenda mbele. Kuna mabadiliko ambayo yanatokea hapa chini kati ya maungio ya nyonga na ni eneo la kiuno, sehemu ya nyuma kati ya uti wa mgongo na nyonga. Mwisho wa siku ile nguvu inaenda mbele, na mwisho wa siku mama anavutika kwenda mbele, anakuwa anatengeneza kama shape fulani ambayo uzito mwingi unakuwa unaenda mbele. Sasa mabadiliko hayo huwa yanapelekea mama mjamzito anapata maumivu ya nyonga, na maumivu haya ya nyonga yanaweza kawa yanaendelea mara baada ya kujifungua. Pia anaweza kawa anaendelea kupata maumivu haya hata baada ya kujifungua, inaweza kama miaka 3, miaka 4, watu wanaendelea kuwa na maumivu katika kipindi chao cha maisha yao. Lakini pia wakati mwingine inakuja kuachia yenyewe. Unatumia dawa za maumivu na mwisho wa siku inakuja hii hali inapotea, lakini ni kwa sababu tu ya kwamba yale mabadiliko ya ujauzito, uzito uliokuwa unaongezeka kwenda mbele ambao unabadilisha ule mkao wa mama mjamzito. Kwa mfano kikao wima anakuwa anapinda kwenda mbele, na mwisho wa siku mama mjamzito anakuwa na maumivu sana ya kiuno. Sasa kuepuka hivi, mara nyingi tunashauri mama mjamzito uhakikishe kwamba unakaa katika hali ya wima kama nilivyokaa mimi. Lakini pia wakati mwingine mama mjamzito tunamzuia sana asivae viatu ambavyo tunasema kwamba ni high heels, viatu ambavyo vinainua kisigino juu. Unatakiwa kuvaa viatu vya kawaida kama raba, viatu ambavyo havikuinui kile kisigino. Mwisho wa siku unapoinua kisigino inaweza kapelekea changamoto, na kutokana na mabadiliko haya inaweza kapelekea shida katika kipindi chako cha ujauzito, lakini pia inaweza katokea hata mara baada ya kujifungua, hii hali ikaendelea kuwepo. Kwa hiyo maumivu ambayo yanatokea kwenye miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito ni maumivu ya kawaida kabisa kutokana na mabadiliko ya ujauzito, ule uzito wa mtoto, mtoto kushuka, lakini pia kubana sehemu za nyonga. Wengine wanakuwa wanapata maumivu ya kubana, tunaita ni tightening. Yanabana maumivu haya, mtu akila kidogo anahisi kama tumbo limejaa. Hii inatokea kwa sababu tu ya mabadiliko ya ujauzito ambayo si shida, ni kitu cha kawaida kabisa. Kama utakuwa na swali unaweza kaniuliza hapo chini. Pia kuna watu ambao wamekuwa wakiniuliza maswali kuhusiana na kutokwa maji ukeni. Kwa hiyo kuhusiana na video kwamba maji yanatoka ukeni, sababu zake na changamoto zake, unaweza uka click suggestion hapa na ukaisikiliza video hiyo. Lakini pia kuna wengine wamekuwa wakiniuliza kuhusiana na faida za asali katika kipindi cha ujauzito, unaweza uka click suggestion hapa juu na ukasikiliza video hiyo kuhusiana na asali katika kipindi cha ujauzito. Karibu sana, asanteni sana.